Guys, good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching this video from. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's your first time to come across this interesting video, make sure you give it a thumbs up, leave a comment down in the comment section. Don't forget to share, and also remember to turn on the notification bell so that any day, anytime, any moment I get to upload, yo my god, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome, feel at home. There's some more positivity. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. I really, really appreciate you so so much, and may God bless you. Yeah, so let's get straight to the video. So guys, the alleged mother wa Bahati Kenya aliona vile watu walianza like kufanya hii kitu ikae ya mzaha.
Utakufa na hii siri lazima ikutoke, na hivyo tu ndio imetoka.
Na labda kule nyumbani kwa kina Bahati wajulikana huko?
Si nilisema sijaenda kwao.
Kwa hiyo uliolewa tu huku town ukaishi town?
Tulikaa town ndio tulikuwa tunajipanga. Si yeye wakati alinioa alitaka yenyewe twende kwao. Ndio nimefika mahali kumbe ningekubali tu niende, lakini ile ilikuwa mpango wa Mungu, nikamwambia hapana, wacha tukae.
Iya. Anasema ni mamake na watu wanajitokeza huko akisema huyu ni brother Bahati, huyu ni sister Bahati. And akaenda and akafanya kitu ambacho kila mtu hakuwa anatarajia. So alikuja akareveal the other siblings wa Bahati Kenya. Alisema kuna watoto sita, pale kwa nyuma amebaki na watatu, and akasema wale wengine ni watu wakubwa sana, kila mtu ako shughuli zake, hawezi kuwa kwa nyumba. And hiyo kitu ni kitu ambacho ule mama kufanya kitu alichofanya ni kitu ambacho kinaleta ile smile kwa ule kijana, cause kama uliwatch the video keenly kutoka mwanzo mpaka mwisho, utaweza kujua, utajua that the siblings are talented by the way. Huyu kijana ni mwimbaji, the girl ni mtu wa michezo michezo. Uliona hata zile medals alikuwa amevalia kwa shingo, and hata anasponsiwa na shule cause ya vile anafanya vizuri kwa mchezo like rugby. Kweli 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 Bahati ametoka kwa ile familia. Iwezi kuwa ni coincidence that Bahati ni mwimbaji na wale ambao wanasema wale ni masiblings wao wakuwe pia ni waimbaji. And hiyo kitu imeleta smile kwa ule kijana, cause if at all the DNA itakuwa itafanyika and ipatikane that for sure ule mother ni mama Bahati, itakuwa mwanzo mpya, itakuwa a new beginning to the small boy. Cause one thing I know, Bahati atamchukua atampeleka studio and atashughulikia everything ku make sure that anafanya vizuri, and that will be our happiness, our joy. And yeah, unajua tumeng'ang'ania hii kitu sana. Kwanza sisi it's like si ndo tuna push Bahati harakishe kitu ya DNA cause ana delay mambo, anatudelayisha pia sisi. We want to know whether ile ni familia yake, but hatujui ni nini ina happen. Even from ile siku ya kwanza hajarudi tena kusema anything, but we hope at least atakuja atujibu, at least atutulize kidogo, cause everyone ako like Bahati, Bahati respond, Bahati respond, jibu hii, sema kitu nini, eh? So wale walikuwa wanasema ni mchezo, sasa I hope sasa mmeanza kuamini. Unajua ile first time ile madhe alifanyishwa interview and then from there akapotea kidogo, hatujamuona tena, tukakuja kumuona tena kwa church ya Pastor Israel ama anaitwa nani? Kutoka there ndio sasa akakuja aka reveal hao masiblings wengine wa Bahati Kenya. Na bado kuna watu tu like kuna watu tu hawakubaliana hii maneno, but wale wamebaki ni watu wa kuhesabu tu 1 2 3, wenye anasema that no, umadhi ni mchezo tu, anadanganya sijui nini. Huwezi kuwa umetia that much effort namna hiyo Then tukuje baadaye tugundue that ni clout. Alafu tena ule madhesi ati ako na TikTok. Ati tunaweza sema ati ndio imefanya like akuja kwa mtandao ndio apate like hizo namba ama nini. Hakuna. Lakini kitu guys, mnapaswa sasa mwanze kukubali. Kwa zile siku itakuwa ni yes, hivyo ndio kuko. Kuna watu hapa watapigwa na butwa, kuna watu watapigwa na mshtuko ingine. Sasa mwanze kukubali tu polepole, hata kama haijakuwa confirmed. Anza tu kusema oh yes, ni mamake, oh yes. Saa zingine si kila kitu cha kukatalia. Usiseme it's impossible. Because pale imefikia sasa we can say that Bahati anaweza kuwa ametoka kwa ile familia. Kulingana na ile story huyu mama alitupea from day one hadi wa leo. The same same story. Hakuna kutwist story, hakuna kupindua maneno alisema ndo anasemanga hadi wa leo. Yes. Wale mko na doubt bado na miaka. Wacheni mambo za miaka. Si niliwaambia watu hupotea na wanarudi hata wakiwa like 40s. Did you watch that story from Tuko? Yule jamaa alirudi akiwa 43 and walikuwa wamezaliwa wakiwa matwins. Uli watch that video? Nitakutuma huko ndo sasa ujue that watu wanaweza ishi, mtu akilelewa mahali kwingine but wazazi wake wako alive. Yes. So wale wazazi ambao walilea Bahati hawakuwa mama yao. So na niliwaambia that ile time mamake anasema ati alienda children's home akanyimwa mtoto, hiyo time Bahati alikuwa ashatoka kwa hiyo children's home already. Alikuwa ashachukuliwa, so ni vile hawakuwa wanataka maneno mingi. Wakajifanya ati hatuwezi kupea. Yes. Hiyo ndo sasa mambo iko. Hapo tuendelee kuwaombea hii kitu pia. Kwa hata God ameifanya ikafika place imefika. Hiyo yote ni like ni Mungu. Na Mungu anakuanga na reasons zake. Anajua ni kwa nini kitu imetake that long. All hizo miaka zote. Bahati akagrow. Bahati akakuwa mwimbaji maarufu hadi saa hii. Akijua that mamake alipass. But for sure mamake hakuwa alive. Hata kama haijakuwa confirmed. Mi niko na ile feeling that huyu ni mama yake. Sasa wale watoto na Bahati wako vitu common. Wako na vitu common like kuimba nini, you know? Yes. So wenye mnakaa na wenye mnakataa, wacheni tungoje, DNA ndio itatuconfirm, ndio itatuambia whether ni kweli ama ni urongo. Na tutajua katikati ya wenye tunakubali ni mamake na wenye hamkubali nani atawin. So just be prepared for the DNA because the time is coming. Wakati unakuja, ile time mtasikia tu Bahati amerudi tena. Ha, haitakuwa moto. Haitakuwa moto. Haitakuwa businesses venye mmezoea. Yes. Na at least ule kijana naye ndoto zake itakuwa tu hata if at all Bahati atapata hiyo DNA itakuwa vile inapaswa kukua, bado ule kijana atabahatika, atamsaidia. Because that is what he said. Hata akipata si mamake bado atamsaidia. So yeye ana issue. Yeye ana issue na hiyo. So wenye mnajaribu kujitokeza kusema wewe ni sister yake, hiyo maneno Mama Bahati katupilia mbali after ame reveal the other siblings. Hiyo alifanya hivyo at least kukomesha wale watu ambao walikuwa wameanza kuchezea hii kitu, kuifanya ikae kimchezo mchezo, kufanya yule mama akae like ana mchezo, kufanya yule mama akae like ni kama ametumwa, of which yeye ako serious na kitu anafanya. Unajua kuna kitu inaweza happen and kitu inaweza happen mtu akiwa serious, yeye ako serious na ile kitu anafanya, but watu wengine wakuja kuharibu na hizi challenges za upuzi za TikTok. So guys, mimi sina mambo mingi. Let me know what you think down there in the comment section.
Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video and let me know what you think. Till next time guys, bye bye.